Jamaa kaweza ujue, kafanana naye. Sema kuna vitu tu yani kashindwa kujiweka kama 2pac. Jamaa kanenepa nenepa, kuna muda alikuwa hajiachia. Lakini kucheza ile character ya 2pac mshikaji kaweza. Kuna vitu tabia nyingi za 2pac, vitu kibao ambavyo alikuwa 2pac anavyo jamaa kavifanya kwenye movie. Kajitahidi yani kubeba ule uhalisia wa 2pac. Lakini kuna muda katika hiyo movie kuna sehemu nyingi ambazo alikuwa na act kama na Good Life, kanenepa na shavu nini. Ile tu mimi ndio ilikuwa inanikata. Naona kama 2pac hakuwa hivyo, alikuwa mkavu, yani alikuwa ni mshikaji ambaye hana nyama, hana mashavu, hajawahi nenepa yani kiasi kile, yani umenisoma. Lakini jamaa kucheza movie kaweza yani. Alafu mimi nimependa alivyopata ule ujasiri yani wa kujifananisha na 2pac na akacheza movie, na kuna baadhi ya watu kibao ambao wataipenda na wataamini kweli yani huyu. Watu ambao hawajui 2pac kama kafa huko, wengine hawajui ujue, wanaweza wakajua hata ni movie yake mpya. Binafsi nimeipenda. Ni kauli ya kweli yani kwa mtu yote anayejitambua, kwa mtu yote anayependa muziki na anapenda game. Kwa nchi kama Tanzania kukosa tuzo yani msanii yani kukosa tuzo ya wasanii, unajua hamna watu kama wasanii. Wasanii ni watu ambao inabidi wawe na respect, wapewe tuzo, umenisoma? Na vitu kama wanapofanya vizuri wapongezwe, kwa sababu wanaelimisha jamii. Moja kati ya kitu ambacho kinaelimisha jamii ni wasanii. Kwa mtu anapofanya vizuri, nchi kama Tanzania kukosa tuzo da kwenye mziki yani so issue yani, kwa sababu watu wanafanya maajabu mengi. Wasanii tunataka kwenda mbele, tunataka tusikike Afrika. Mtu akiulizwa una tuzo gani, bwana Ice Boy, labda mwaka huu mimi ndo nimetrend kuliko wasanii wote, nipewa hata tuzo basi upcoming artist. Tayari katika career yangu inanitengenezea platform. Hata nikienda nchi nyingine kama South, bwana da, mimi Mtanzania nishachukuaga tuzo hii hapa upcoming artist, nishachukua tuzo labda msanii bora na vitu kama hivyo. Lakini sisi hatuna round hii. Kwa alichoongea Madee kweli, yani bonge la kilema kwenye muziki. Hatuwezi tukajisifia yani kwamba tuna nchi Tanzania, nchi yetu ina support muziki. Haisupport hata kidogo, ndio maana tunakosa hata tuzo. Tunakuwaje hatuna tuzo sasa? Tuzo tu hata za bwana, yani hata tuzo fund za mieyusho hamna. Kwa hiyo bonge la kitu, mwenye niliunga mkono hiyo point ya Madee.